Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu Wolves Sports Media. Langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, nianze kwa kuwatakia heri wanawake wote ulimwenguni katika siku yao ya leo ambayo wanaisherehekea. Sasa nirejee kwenye kiini cha story hii. Bwana, ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuendelea kwa michezo kadhaa, leo tutawashuhudia mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans watakapomenyana dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC. Huu ni mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Majaliwa Lindi majira ya saa 10 kamili za jioni. Na ni mchezo ambao ni wa muhimu sana kwa kikosi cha Young Africans ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuutoa ubingwa tena wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo huu bwana, kuna story ambayo sio njema sana kwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans, na story yenyewe inazungumza kama ifuatavyo. Bwana, taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans zinaeleza ya kuwa kuna jumla ya wachezaji wanne kutoka katika kikosi cha kwanza cha Young Africans inaelezwa ya kuwa huenda hii leo wakaweza kuukosa mchezo dhidi ya Namungo FC. Wachezaji hao wa kwanza ni golikipa wa kikosi hicho nambari 1 Djigui Diarra, mwingine ni kiungo mkabaji wa kikosi hicho Mganda Khalid Aucho, mwingine ni beki Mkongomani Joyce Lomalisa Mutambala, na wa mwisho ni kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Pacome Zouzoua. Wachezaji hawa inaelezwa kuwa huenda wakakosekana katika mchezo wa leo kwa sababu hata kusafiri hawajasafiri na timu kabisa kwenda huko Ruangwa kuwavaa Namungo FC, na sababu kuu mbili ambazo zinaelezwa kwa wachezaji wao kuweza kukosekana ni kutokana na majeraha na wengine wakiwa na matatizo ya kifamilia. Sasa hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, Young Africans kuwakosa wachezaji wake wanne muhimu. Hata hivyo, mashabiki wa kikosi hicho wamesema ya kuwa bado wana imani na wachezaji ambao wataanzishwa na mwalimu wa kikosi hicho, Mwalimu Miguel Gamondi. Kumbuka tu kwamba katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa Young Africans wapo nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 43 wakiwa wameshacheza jumla ya michezo 16, wakati wa Namungo FC ambao wanacheza nao hii leo wapo nafasi ya saba wakiwa wameshacheza jumla ya michezo 19 na wakiwa na jumla ya alama 23. Bana, hii ni vita ya kuzitafuta alama tatu muhimu. Nani ataweza kuibuka mshindi, Young Africans au Namungo FC? Hii ni Wolves Sports Media, niendelee kukuahidi kukuletea stori zote za kimichezo. Kumbuka tu usiache kusubscribe.